Oa, vipi babu?
Unajua ulichokifanya?
Nimefanyaje kwani?
Ulichofanya?
Nimefanya nini?
Mimi kutaka kama rafiki kumbe bonge la panya buku unataka kupuliza.
Kwani shida nini?
Unajua ulichofanya?
Hebu niambie shida nini?
Kwa sisi tumefanya nini?
Hebu we ni mwanaume babu. Hebu fanya kitu kimoja. Mwanangu hivi na hivi na hivi. Sasa unaona
Wewe nimekutambulisha kwa sister hapo mwisho siku unaanza kutembea naye.
Sikia nikwambie kitu. Unasikia?
Nisikize nini Ibra?
Nisikilize basi.
Isitoshe mpaka ujauzito.
Uwezo kujua na malengo gani mwanangu?
Una malengo? Una malengo gani wewe? Wewe sitaka pasi tu wewe. Usinivuruge basi.
Sasa sana.
Ibra! Sikia nikwambie, umeingia cha kike mwanangu. Kama umeingia cha kike sio chuchumaa tu. Mimi ni muona nakwambia. Takuwa, lazima takuwa. Na namba chini, lazima takuwa. Mshenzi mkubwa wewe. Achezea pengine sio kwangu. Mnafiki mkubwa wewe. Umechezea pengine. Fungua hata mlango, sio unajua kiasi kidume, fungua mlango, wewe kidume. Fungua mlango. Shit. Labda ukaenda miaka yote. Pumbavu. Wewe nani?
Kijana habari?
Kwema vipi?
Safi hali.
Safi.
Unaongea na Afande Michael?
Kuna tatizo kwani?
Tatizo lipo.
Tatizo gani?
Unahusika na mauaji ya Ibra.
Waja Ibra?
Ndio, unavunga hujui.
Kwa Ibra afande amekufa?
Tuwe fahamu.
Hapana, sio mimi afande.
Alama zako za vidole zimeonekana kwenye kile kisu ambacho umetumia kumuua Ibra.
Hapana afande bwana. Afande, mimi sihusika na chochote bwana. Basi mimi mimi sihusika.
Tunahitajika
Ina maana Ibra amekufa? Kama amekufa, nani kamuua? Mbona mimi sielewi? Hapa kuna kitu. Kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa. Mwambie.
Fresh.
Kitaki nasemaje huko?
Vipi? Bana kitaa kipo. Sema nini? Kanyagia mwanangu msosi wa.
Basi poa.
Fresh. Ken.
Niambie.
Hivyo jua kitaani unatafuta kila kona.
Unajuaje?
Mtaa mzima picha zako zimebandikwa.
Lakini sijaua.
Ken, hata mimi najua hujaua. Okay, sawa. Nani atakaye kuamini kwamba hujaua? Eh?
Lao. Lazima nijue ufumbuzi wa hili tatizo. Acha niondoke.
Ken, sikia. Nishakwambia unatafuta mtaa mzima. Isitoshe kila mtu anajua kwamba unatafutwa. Eh? Sasa ukisema kwamba utoki itakuwaje?
Yote sawa, yote sawa.
Wana
Ndio kikapa itakuwaje sasa?
Ken, hebu acha usipanic. Unaelewa? Usitumie hasira. Unaelewa?
La, tafadhali naomba niache niondoke.
Ken, sikia. Kama umeamua kuondoka, chukua ule mkoto, utakusaidia kuficha sura yako. Sawa?
Basi asante.
Okay, poa.
Sorry.
Oh, wait, subiri. Wewe unatafuta mapolisi wewe?
Hapana, sio mimi.
Ah, wewe, simama.
Halo. Anita.
Ken,
Ya, ni Ken hapa.
kwa nini ulimuua Ibra?
Sikia. Najua utanielewa. Ila nipatie muda wako kidogo tukutane nitakwambia kitu.
Utaongea kitu gani? Kila mtu anajua ni muuaji sasa.
Ndio maana nikasema kwamba naomba unipatie muda wako, utakuja kunisikia ninachokiongea. Tafadhali.
Sawa.
Okay, sawa, usimwambie mtu yoyote, hata mjomba usimwambie.
Tutakutana wapi?
Nitakutumia ujumbe. Ili ujue wapi tunakutana. Sawa.
Poa.
Naam.
Mwanangu, mbona umechafuka sana mwanangu? Alafu umechoka kinoma.
Wewe acha tu mzee baba, yani apeche alo. Yani nimekutana na zali la miela lakini limejikataa yani. Ah. Yani mambo mengine bana. Ah.
Tukuelewe mzee.
Hauelewi nini mzee baba? Yaani namaanisha nimekutana na zali la mentali la kushanta lakini limejikataa lenyewe. Yaani miela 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 kweli yani kubamba yani. Ah. Lakini sema baba. Ah.
Kawaje sasa, sema nini mwanangu?
We.
Hela unasema hela afu unazingua.
Ah, kwani hiyo mielo umeiokota mzee?
Yaani aise ndugu yangu, yani ni afadhali hata ningeokota. Maana nimekutana na unafahamu yule jamaa ambaye yuko wanted kila kona, yani kila sehemu, kila engo picha zake zimetapakaa na polisi wanamtafuta.
Wewe jamaa yupo mjini hapo?
Yaani sasa hivi nimetoka kukutana.
Jamaa huyu mwanangu vipi? Ana hela nyingi hivyo zinapotea. Habari gani hizo sasa?
Wewe mzee baba unaongea tu.
Wababu esikieni, kama huyu jamaa bado yupo kwenye mji huu, atafutwe na hizo pesa tuzipate, au sio?
Ah, mwanangu hizo pesa ni ndefu kinoma mwanangu. Jamaa anachaje pesa ndefu kama hiyo mwanangu?
Eh, babu. Hiyo ni pesa mzee.
Tumtafute tena. Jamani Kisanga msimchukulie poa aise.
Kisanga kitu gani babu? Tupo na sisi mwanangu, unakwama wapi mwanangu eti?
Eh, babu, shida nini tena hapo?
Sasa nazingua wapi mwanangu? Tumsakue jamaa tupige mpunga. Wewe mpunga mrefu kama unauachia wapi mwanangu?
Eh, babu, hiyo hela babu, si unaelewa?
Hivi jamaa anaongea nini mwanangu?
Eh.
Tufanye kitu babu, tufanye kitu.
Tatizo mnarahisisha mambo, yani mnarahisisha. Yani ile
Sio kwamba mwanangu upo na sisi au kisema moja kinyonge mwanangu unasema wewe ni kisanga kisanga kitu gani mwanangu? Anaweza? Ah, mnyonge tu alafu kuzingua babu.
Basi sawa.
Ah.
Anita.
Kwa nini ulimuua Ibra?
Anita, kuuliza kitu.
Uliza.
Unaniamini?
Ya, na kwa nini?
Ukweli ni kwamba mimi Ibra sijamuua. Japo kisu ambacho kimetoka katika mauaji ni changu. Ila kisu kilipotea. Ni kwamba kuna mtu amefanya kitu hiki. Ila mimi upelelezi na ufanya. Na muda si mrefu nitampata muuaji.
Wewe Mungu, nitakuaminije? Nitakuaminije wakati kila mtu mji mzima anajua kuwa wewe ni muuaji na wewe ndio umehusika katika kifo cha Ibra?
Anita, si nikwambie. Unajua ni ngumu sana kuniamini. Ila nitamtafuta muuaji. Na hivi punde tu nitampata. Na pole sana kwa kifo cha Ibra. Usimwambie mtu kama tumekutana. Ninapokuhitaji nitakupigia simu na tutaonana, sawa?
Nishakwambia itakuwa sawa. Okay basi nitafanya hivyo. Masuala gani tena kusimamiana kama migambo hapo?
Unataka nifanye nini labda? Asubuhi tu kukicha unakaa mlangoni. Humo ndani hamna kila kitu. Ndio tunafanya nini labda? Utafuta kazi utaki.
Afu wewe bana.
Sasa unacheka.
Kuna neema hivi imenifikia hapa kidogo.
Neema gani hiyo? Ni neema hii.
Ndio nini sasa?
Sasa hiyo si ndio neema yenyewe?
Neema gani? Mimi naona picha ya mtu.
Unamuona huyo jamaa hapo kwenye picha? Yaani natakiwa nimkamate, nimchukue, nimpeleke kituo cha polisi. Nikishampeleka katika kituo cha polisi tutapewa pesa. Alafu mpenzi tutaishi vizuri jamani.
Hii. Unaona wewe haupo serious. Kwa hiyo hii ndio italipa kodi ya nyumba. Hii ndio tutakula humu ndani. Na unajua kabisa mama mwenye nyumba aliomba hela yake. Naona wewe hujajitambua. Sasa jipange. Ukishajipanga utanipata nyumbani. Mimi narudi kwetu.
Sasa kwa nini?
Kwa nini? Kwetu kuna maisha mazuri, siwezi kukaa hapa nahangaika.
Ndio umefikia huko?
Kwa sababu unafuga ndevu haufugi akili.
Na unatoka na hela kabisa.
Pau, nakupenda sana. Nitakusubiria.
Sasa we, kwani?
Eh? Vipi? Keni vipi? Wewe vipi bana, mbona sikuelewi?
Mwanangu ndoto mwanangu.
Sasa ndoto gani hizo mshikaji wangu tunasituana kiasi hiki kweli mwanangu?
Wewe mwanangu acha tu.
Mwanangu umenitisha kichizi mwanangu. Ah. Shida nini?
Wewe nitakusimulia kesho tu.
Yaani Keni utaniua si banangu kwa kichizi ujue mwanangu.
Pole mwanangu.
Kwa bana tulale bana hizo ndoto. Ah. Ndoto. Mwanangu anataka kunitoa roho hivi hivi, najua hapa kuna kitu ni cha ajabu kimetokea, labda hata kaja zombi hivi. Wakeni. Hebu lala bana.
Poa mwanangu da.
Ah. Mtoto. Eh?
Ken, unataka kuniua nami kama ulivyomuua Ibra?
Hapana Lemon. Mimi sio mwache kama unavyodhani.
Nitaaminije?
Kwa sababu kisu ambacho kilikuwa kimetoka katika mauaji kilipotea. Afu mwisho siku kuja kwa mimi ndo mhusika.
Kisu cha kwako kimepotea na kimetenda mauaji. Ndio?
Ya, ndio hivyo.
Siwezi kuamini hilo.
Lemon, hakuwa na mimi hata mtu mmoja. Kile anachokiongea kwa watu kilikuwa bado ni ujinga tu. Ila uhakika kwamba mimi sijamuua Ibra.
Mhusika ni nani?
Hapo sasa. Ndio maana niko hapa. Nataka kumjua muuaji ni nani. Labda kama unajua chochote kuhusu Ibra basi niambie.
Kama kipi?
Kama kuna mtu wa karibu wa Ibra.
Mtu wa karibu na Ibra? Mtu wa karibu na Ibra na ambaye alikuwa ni partner wake wa karibu sana na walikuwa wakishirikiana kwa kila jambo ni Hansi.
Hansi?
Ndio.
Hansi ndo nani?
Hansi ni kijana mmoja Mission Town tu, anapenda sana pesa. Anapatikana makanisani.
Kwa nampata vipi?
Mimi nafikiri ungeenda makanisani na ukimuulizia utampata kwa wepesi sana.
Okay, asante Lemon. Nashukuru.
Poa.
Poa bro. Jamaa si ndo anitafuta?
Hapana.
Sio yeye.
Okay, sawa.
Endelee na kazi. Kamata wale weusi wawili.
Habari yako?
Ase salama kabisa.
Kiongozi, habari ya uzima?
Ase njema. Karibuni.
Asante.
Asante. Naitwa Afande Eugene.
Afande, ndio.
Naitwa Afande Jonas.
Sasa bwana, kuna tatizo?
Binti yako tumemkuta?
Binti yangu?
Yes.
Anita.
Yeah. Okay, tuna mazungumzo naye kidogo.
Kuna tatizo?
Hapana tatizo. Tuna shida naye.
Hapana tatizo.
Sema labda kama kuna shida kwa sababu huyu ni binti
Hapana, kuna mazungumzo naye kidogo.
Ni mazungumzo kidogo tu.
ni mtoto wa dadangu, kwa mimi ndo naishi naye hapa. Kwa hiyo nastahili kujua kinachoendelea hapa.
Amani ipo.
Amani tu. Basi karibuni ndani. Anita. Kuna wageni wako hapa.
Habari yako binti?
Salama.
Habari yako binti?
Salama, karibuni.
Asante.
Naitwa Afande Eugene.
Naitwa Afande Jonas. Samahani, tuna maswali matatu ya kuuliza.
Unaweza ukatuambia Ken yuko wapi?
Ken?
Yes. Mara yako ya mwisho kuongea naye lini?
Siwasiliani naye.
Kweli?
Una hakika?
Ndio.
Muonyeshe hiyo picha. Binti, usitufiche. Umeelewa? Sogea uangalie picha kwa hivi. Binti, usitutanie. Tuambie ukweli.
Ken yuko wapi? Nakuuliza Ken yuko wapi? Una binti watu wanachezea. Ken yuko wapi?
Afande Eugene, samahani.
Jonas, usinifundishe kazi.
Lakini sio sawa hivi.
Niache. Ken yuko wapi?
Ken, naomba unisamehe.
Nikusamehe?
Tulia hivyo hivyo. Shuka chini. Shuka chini.
Unaona kama unajeruhi sana wewe. Kumbukeni risasi.
Ansa.
Na.
Nimekutafuta sana.
Bado umenipata.
Najua kwa rafiki mkubwa sana wa Ibra.
Najua.
Na unafahamu kwa Ibra amekufa.
Yeah.
Sasa unaweza kuniambia ni chochote kuhusu hiki kitu?
Kuhusu nini?
Labda aliyehusika na mauaji yake?
Hapana, sijui.
Come on, Hans. Nisaidie, kesi ipo kwangu na mimi sijahusika kuhusu hili.
Nimekwambia sijui.
Sikilize, Hansi. Hii tatizo mimi silijui na hamna mtu wa kuniamini kuhusu hili.
Mbona mimi nakuamini?
Kivipi?
Mimi najua kwamba wewe sio muuaji. Muuaji namfahamu.
Yes. Basi niambie sasa nimjue.
Unataka kumjua?
Ya, ndio.
Upo na pesa? Maana maisha yangu mimi yote nafuja tu pesa.
Come on, Hans. Lakini mbona rafiki yako, utetee haki yake basi.
Nalijua ila yeye ameshakufa, hawezi kurudi. Kama una pesa, nadhani utatambua ukweli wote.
Wataka shilingi ngapi?
Patia 200,000.
200,000?
Yeah.
Sasa 200,000 inaitwa wapi?
Unajua mwenyewe.
Basi sawa. Nakutafutia. Afu takutafuta.
Basi sawa. Alafu sikia. Mimi nitoa picha polisi. Ya simu nakutana na dada yako. Baada ya kupewa pesa. Kama ukuchomesha, kuisha kuchomesha kitambo sana. Maana najua usimhusika. Kwa hiyo pambana nafasi yako.
Damshi sana na kofia yako. Sasa leo wewe ndo riziki yetu.
Ya mimi sijui kama mnavyodhani nyie.
Mimi nipo kwa ajili ya kukupeleka polisi, nipo kwa ajili ya kisasi.
Kisasi? Kisasi kipi?
Sasa Ibra. Ibra ni kama brother yangu mimi. Yeye ndio kaniweka mjini hapa. Halafu unamuua. Utalipa kwa hili. I swear na hapa.
Nisikilize. Najua ni ngumu kunielewa. Ile mimi sio mhusika mmoja Ibra. Mimi mwenyewe namtafuta mmoja nani? Yeye ana siku chache sana kumtambua. Nisikilize. Nikimfahamu, tamleta mkononi mwako. Na kuahidi.
Utanihakikishaje?
Niamini kwa hili. Tafanya hivyo.
Sasa mbona umemwacha ameondoka?
Wewe ulikuwa una mikono.
Sasa vipi kuhusu huyu?
Bebe.
Halo?
Halo. Mimi Kenny.
Kenny?
Ya, amini mimi.
Upo salama?
Nipo salama.
Uko wapi?
Nipo tu sehemu.
Regina. Nadhani unajua kwamba mimi natafutwa.
Ndiyo, nasikia kuwa umeua. Hivi kweli Kenny umeua?
Hapana, mimi sijahusika.
Nilizani hivyo.
Sawa, wewe unaniamini, lakini wengine wataniamini. Sasa sikia. Na shida moja.
Naomba unisaidie kupata 200,000.
200,000?
Yeah.
Sasa mimi hizo Keni 200,000 nitazitoa wapi?
Hapana Rejea, usiseme hivyo. Nihitaji pesa nitoe katika tatizo hili.
Sawa basi, nitaangalia nikizipata nitakwambia.
Okay, sawa.
Nakupenda Keni.
Nakupenda pia.
Mama,
Abe mwanangu.
najua jana umechelewa sana kurudi nyumbani. Mama, nilikuwa na shida.
Shida gani mwanangu?
Laptop yangu ilianguka, nikapeleka kwa fundi. Fundi kasema haiwezi kutengemaa mpaka ninunue nyingine.
Kiasi cha pesa shilingi ngapi?
Kama 500,000 hivi.
500,000. Utanikumbusha basi usiku.
Aya mama. Keni, nimefurahi kukuona.
Yeah. Hata mimi pia.
Vipi, upo sawa lakini?
Yeah, niko sawa.
Basi sawa. Mzigo wako huu hapa.
Nashukuru. Labda tu nikwambie kwamba hili inaenda kuisha. I promise you.
Nakupenda Keni.
Mbona umechelewa?
Sijui natafutwa, utakuwa na makini.
Na yule nani?
Rafiki yangu.
Una pesa?
Yeah, zipo.
Iko sawa. Naomba niambie mhusika.
Mbona unaona sana?
Haraka zima ninayo.
Bro, umeniita?
Yapo vipi?
Fresh tu.
Nadhani mmoja ushamjua.
Ya, nishamfahamu.
Nataka kufanya kitu kwa ajili yake.
Wewe umeplan nini?
Subiri. Jiga.
Naam bro.
Na benji kamatisha.
Ha? Sio unajiingiza kwenye hatari wewe.
Unajua ninachomaanisha? Fuata.
Ndio kwanza bro. Hii ni biashara. Pesa kwanza.
Unajua utakimbia mpaka lini? Ndege mjanja unasika kwenye tundu bovu. Leo nimekunasa, squatch.
Afande. Ulisikamko kwa uhuru na ukala mfungo. Maana kwamba muuaji ni wewe. Shakunasa.
Wewe umejuaje?
Siku ambayo namuua Ibra, palikuwepo na kijana mmoja alishuhudia mauaji mwanzo mwisho. Kwa hiyo ndiye aliniambia kila kitu.
Umejua hivyo? Ungekuwa askari, ungekuwa mpelelezi hatari sana. Ungepeleleza na vitu vilivyoko chini ya ardhi. Kweli mimi ndio muuaji. Na Ibra alikuwa miongoni mwa vijana wangu wa kazi. Nilimpatia mzigo wa hela ndefu sana, lakini alitaka kucheza na akili yangu. Nipe ripoti Ibra.
Mkubwa, mambo si mambo yani.
Kivipi?
Yaani ule mzigo ule unipa juzi ule. Yaani si umeendaendaje tu umepotea.
Ibra, acha utani Ibra. Uwezo ukapoteza mzigo kizembe kiasi hicho.
Nipo serious mkubwa.
Sikiliza nikwambie, siliziki na mshahara wa serikalini. Usione mjengo mkali kama huu gari kama hii kali. Unaona ukafikiri nategemea mshahara serikalini. Hizo gap ndo zinazonipatia hela mimi. Ibra, tuache utani. Tumefanya kazi miaka mingi, siku nyingi unafanya kazi. Uwezo ukapoteza mzigo kizembe hivyo.
Sijai kukutania mkubwa wangu. Na kwa hili nipo serious.
Ibra. Hapana Ibra.
Ndio nishamaliza hivyo. Mzigo umepotea sasa mimi nategemea nifanye nini? Alafu sikia mkubwa. Nimefanya kazi nayo kwa muda mrefu. Yaani kuanzia sasa hivi sitaki mambo ya kupelekeshwa. Si unanielewa? Na kuanzia leo sitaki kufanya kazi na wewe.
Ibra, usinitishe.
Nimemaliza.
We kijana mdogo sana kwangu. Kazi nimekufundisha mimi. Unasikia Ibra? Tambua kuwa mimi ni nani. Sawa?
Utanifanya nini?
Ibra, nitakupoteza hapa mjini.
Unafanya kazi haramu. Nina uwezo wa kufanya chochote kwa ajili yako. Naweza nikachukua mzigo nikapeleka kituoni, wewe utaisha. Usinitishe kwa lolote.
Ibra, uhuni unaofanya utakuja ukosti. Tafanya chochote kile kwa ajili yako.
Yuji. Fanya chochote.
Yuji, hapa mzigo nishaupiga. Sasa nitafanya hicho kivyangu. Mjanja ujiwai. Utajua ujui.
Huyu kanifanyia uhuni. Siwezi kukubali. Lazima nitampoteza. Lazima nitampoteza. Lazima nitampoteza. Nilienda kumuua Ibra. Nilipofika nilikukuta ukiropoka.
Ibra, lazima atakuwa. Na namba chini, lazima atakuwa. Mshenzi mkubwa wewe. Achezea pengine sio kwangu. Fungua hata mlango, sio unajua kiasi kidume, fungua mlango, wewe kidume. Fungua mlango.
Baada ya kusikia ile kauli kuwa unataka kumuua, huku ukiwa umeshikilia kisu,
Lazima atakuwa Ibra.
niliamua kufuatilia mpaka unakoelekea. Ulipoingia bafuni ndipo nilipopata fursa ya kuvaa gloves zangu na kuingia ndani, nikachukua kile kisu ulichokuwa nacho. Nilipochukua kisu, nilimuita Ibra, nikamuuliza kuhusu mzigo wangu na upataje, ila nilikosa majibu ya kutosha. Ndipo nilipoamua kumuua na kuacha kile kisu pale kwa ajili ya ushahidi, kwa sababu kilikuwa na alama ya vidole vyako. Kivyovyote vile lazima tu ungeonekana muuaji ni wewe. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, na kauli yako ndio imekuponza. Sasa na kupiga risasi, taandika ripoti kuu ulikuwa unanishambulia.
Huo ni mchezo. Leo ushanasika.
Hapana Eugene. Nimesikiza kila kitu. Nimerekodi. Kwa sasa hivi uko chini ya ulinzi. Sasa.
Ujinga.
Hey, kimbia, chini ya ulinzi. Kimbia nyuma. Huwezi kusumbua. Kimbia hivyo kimbia sasa.
Hey, Keni! Jamani, karibu.
Asante. Ni wazima baba.
Wazima.
Anita. Labda tu nikwambie kuanzia sasa nipo huru.
Upo huru?
Ya.
Kweli?
Hamna kitu.
Jamani.
Yeah.
Jamani.
Mjomba yupo.
Mjomba yule pale kaka.
Da, ama kweli maisha hayakosi kuwa na kona kama barabara. Leo hii Keni yuko huru. Mungu ni wa ajabu na nimshukuru Mungu kwa hili, maana yote yanawezekana.